Tarehe 23 mwezi Juni tulipowasilisha barua yetu yenye maombi ya kutaka jaji ajitoe kwenye kesi, tuliipeleka barua hiyo moja kwa moja ofisini kwa naibu msajili na wakagonga muhuri wa kuipokea tarehe 24, lakini vile vile iliwasilishwa kwenye mfumo wa kielektroniki wa mahakama, mfumo ambao pande zote zilikuwa na wasaa wa kuiona hiyo barua. Lakini tunaheshimu huo uamuzi uliotolewa wa upande wa pili kusema kwamba walitaka vile vile nawe wawe served physically hiyo barua. Sisi tuna sababu za msingi za kutaka jaji ajiondoe kwa sababu ya mazingira ya maamuzi ambayo jaji aliyafanya tarehe 10. Tutazieleza tutakapopata wasaa wa kusikilizwa siku ya tarehe 14. Lakini kwa minajili tu ya kumbukumbu kwa umma juu ya kilichotokea tarehe 10, baadhi ya mambo ya msingi ambayo yajitokeza ambayo yanaashiria kwamba Jaji Mwanga hatendi haki na anapaswa kujiondoa. Tarehe 10 kesi ilipofika kusikilizwa, sisi tuliwakilishwa na wakili Jebra Kambole. Alipofika walikaa chemba. Wakili Jebra Kambole akaomba kwamba kesi iahirishwe kwa sababu wakili Heshima Mwasipu ambaye alikuwa ni sehemu ya jopo la mawakili wetu alikuwa amefiwa na ndugu wawili, na hao ndugu wawili vile vile wana ukaribu na Jebra Kambole. Kwa Jebra akaomba kesi iahirishwe kwa minajili ya kutoa nafasi kwa wakili Mwasipu, lakini na yeye vile vile aweze kusafiri kwenda msibani kuungana na wakili Mwasipu msibani. Wakili Jebra Kambole akamkumbusha jaji kwamba yuisha kutaarifu kwamba anatakiwa kwenda msibani, naomba basi sasa shauri liahirishwe ili kuweza kwenda msibani na vile vile kutoa nafasi kwa wakili Mwasipu na wakili wengine wanaosimamia kesi kuweza kuwepo mahakamani. Jaji akakataa, na kwa maelezo ambayo tumeelezwa na watu wote waliokuwa mahakamani, kimsingi jaji alitumia lugha kwa mbele ya wakili Jebra ambazo hazikuwa sawa sawa kabisa, hazikuwa kabisa za kimaadili ya kijaji. Katika mazingira hayo wakili Jebra akaona kwamba katika mazingira ya kesi inavyokwenda hawezi kuwakilisha ipasavyo sisi kama wateja. Kwa wakili Jebra akawasilisha ombi la kujiondoa mahakamani bila uwepo wa mawakili wetu, bila sisi kupewa haki ya kuwa na mawakili wengine, na jaji akasikiliza hiyo.